Ukweli usiofichika kuwa tasnia ya habari kwa sasa imekuwa na kuingiliwa na watu wasiojua maadili na misingi ya mwandishi wa habari. Kupitia mitandao ya kijamii kumekuwa na wimbi kubwa la taarifa zinazosomwa na idadi kubwa ya watu, huku zikiwa sio sahihi na kupelekea athari mbalimbali. Tume ya Taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania UNESCO ikishirikiana na Idara ya Habari Maelezo Zanzibar imeandaa mafunzo ya kuwajengea uwezo maafisa habari wa taasisi za serikali kufahamu majukumu yao. Mkurugenzi Idara ya Habari Maelezo Zanzibar Hassan Khatib Hassan amesema serikali inatambua changamoto zinazowakabili maafisa habari na inafanya juhudi kubwa kuwatatulia changamoto zao.
Kufahamu kuwa tunaishi katika ulimwengu wa habari feki. Licha ya faraja kubwa ambazo dunia imeipata kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia, hata hivyo njia za kisasa za mawasiliano zimerahisisha pia upatikanaji wa taarifa zisizokuwa sahihi. Kama kuna matokeo hasi kwenye njia za kisasa za mawasiliano, basi ni upotoshwaji wa taarifa ni miongoni mwa kati ya athari hizo. Wengine wanasema hizi ni enzi za habari feki, hivyo maafisa habari wanatakiwa kuwa makini na kuhakikisha kuwa wanatoa habari sahihi na za kuaminika. Jambo jingine ambalo nahisi ni muhimu kwa maafisa habari ni kuwa na mkakati maalum wa kukabiliana au kushughulikia changamoto au matukio yasiyotarajiwa katika taasisi wanazofanyia kazi. Mnapaswa kuwa tayari kutoa maelezo ya haraka pale inapotokezea hali ya taharuki kwenye taasisi. Hapa tunazungumzia crisis management. Ndugu washiriki, huu ni wakati sasa kufuatilia kwa karibu sana mitandao na kuelewa hisia za wadau wetu. Maafisa habari na mawasiliano wanapaswa kutumia zana za ufuatiliaji wa mitandao ili kujua jinsi watu wanavyoichukulia wizara au taasisi wanazofanyia kazi. Kutoa ufafanuzi wa haraka kwa yale mambo ambayo yana trendi kwenye mitandao ya kijamii. Washiriki, uadilifu na uaminifu ni kazi yenu, katika kazi yenu ni jambo la lazima. Mnapaswa kuwa waadilifu ili kujenga imani kwenye taasisi zenu na wadau wenu wote. Fanyeni kazi kama timu. Hii itakusaidieni sana katika kubaini changamoto za kila mmoja wenu, lakini pia kukabiliana na upotoshwaji ambao kama tulivyosema awali umetamalaki kwenye vyombo vyetu vya habari na hasa kwenye mitandao ya kijamii.
Naibu Katibu Mtendaji Idara ya Programu UNESCO Abud Idi Hamis amefahamisha kuwa maafisa habari wana jukumu kubwa la kuhakikisha wanatoa taarifa kwa jamii zinazohusiana na taasisi wanazofanyia kazi.
Haya mafunzo ambayo tunaanza nayo leo ni matokeo ya andiko mradi kali wa shirika katika shirika la UNESCO baada ya mkutano huu wa 41. Mafunzo haya yanalenga kuimarisha uwezo wa maafisa habari, maafisa mawasiliano na maafisa wa uhusiano wa umma na waandishi wa habari, wafanyakazi wa vyombo vya habari mbalimbali katika kutoka taasisi za serikali na binafsi ili kuweza kutoa taarifa kwa wananchi kwa uwazi pamoja na kufundisha umma kutumia fursa za teknolojia za kisasa katika upatikanaji wa habari.
Ayman Due ni mkufunzi wa mafunzo hayo.
Jukumu la mwandishi kwanza kwa kuandaa hizo habari, lakini pia kuzitangaza.
Kuinform,
Hapewi kidogo kuzitangaza. Ehe, nyingine majukumu ya mwandishi?
Kuelimisha.
Yes, kuelimisha, kuentertain, kuburudisha, kutoa taarifa.
kuentertain.
Mara nyingi tunasema hivi, mwandishi majukumu yake ana inform, ana educate and then ana entertain, lakini nimeenda mbali. Hayo ndio yale majukumu ya msingi ambayo mara nyingi watu wanayajua na ndio tunakuwa tunayataja.
Kwa upande wao maafisa habari wamesema kuwa kuna haja ya mafunzo kama hayo walioyapata yakatolewa kwa wakuu wa taasisi wanazofanyia kazi ili kufahamu ni vipi maafisa wao wanatakiwa kufanya kazi.
Kwa majina naitwa Julita August Mlai, ni afisa programu sekta ya habari na mawasiliano wa Tume ya Taifa ya UNESCO. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa mwitikio huu wa mafunzo haya mlioonyesha leo. Tume ya Taifa ya UNESCO inajua kwamba kuna mabadiliko mengi yanatokea kulingana na sayansi na teknolojia, teknolojia ya habari, kuna mambo ya kidigitali, jinsi ya kutumia na kadhalika. Kwa hiyo imeona Ni vema ije iwaletee mafunzo haya ili na nyie muweze kuamka kidogo, muweze kufanya mabadiliko yanayotakiwa kwenye taasisi zenu na ili muweze kuendana na serikali ya awamu ya sita na kwa kutambulisha taasisi zenu, kwa kujitangaza. Tunapendelea kuona tukiwa tunaona majukumu ya kila, labda kwenye kata tujue majukumu yake, mkoa tujue majukumu yake. Maafisa habari kwa kweli wapewe nafasi wafanye kazi zao.
Thureya Ghalib, Habari Maelezo, Pemba.